Watu watano wamefariki dunia na wengine 9 kujeruhiwa baada ya kuangukiwa na jengo la ghorofa mbili katika kijiji cha Sembeti Marangu, wilaya ya Moshi, mkoani Kilimanjaro. Akizungumza na Mwananchi Digital Disemba leo 19, 2022, mkuu wa wilaya ya Moshi Abass Kayanda amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Akizungumzia tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani hapo Jeremiah Mkomagi amesema ghorofa hilo lilikuwa likiendelea kujengwa na taarifa walizozipata kulikuwa na mafundi na vibarua wapatao 30. Amesema ghorofa hilo lilianguka Desemba 18 usiku wa saa 2 usiku kuelekea saa 3 wakati mafundi na vibarua hao wakiendelea na kazi kumimina zege.
Fanikiwa kupata miili minne ambayo ilipelekwa hospitali, lakini pia tuliokoa majeruhi 9 ambao pia walipelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Hivyo mpaka kufikia asubuhi ya leo tuliokoa tena mwili mwingine mmoja, na hivyo kufikia jumla ya miili mitano ambayo tayari tumeshaitoa katika jengo hili ambalo limekwama. Lakini pia majeruhi ambao tuliwaokoa jana na wenyewe tumepata taarifa wanaendelea vizuri hospitalini, lakini hivyo kuweka jumla ya watu ambao walikuwa wakifanya kazi katika jengo hili kufikia watu 30 ambao ndio ripoti ambazo tumezipata. Kwa hivyo kazi inayoendelea sasa hivi kama mnavyoona ni kazi ya kuendelea kukata zile nondo ambazo zilianguka na kile kifusi, pamoja na kutoa matofali na kifusi cha mchanga, ili sasa kuangalia huenda kukawa kuna majeruhi wengine ama miili ambayo huenda mtu aliingia pasipo kujulisha wasimamizi wa eneo hili ambao walikuwa wakiendelea na ujenzi. Kwa hiyo ndio kazi inayoendelea sasa hivi ya kuhakikisha kabisa na kusawazisha kifusi hiki ili endapo kama kuna mtu amekwama ama miili ambayo bado haijatolewa tuweze kujihakikishia kwamba kazi imefanyika katika ukamilifu wake.
Taarifa za awali.
Za awali zinaonyesha kwamba jengo limejengwa kwa kipindi kifupi sana. Naweza nikasema ndani ya wiki tatu floor mbili zimepanda, na wakati wanatoa ile wanaita mirunda, ile miti ambayo inashikilia ile slabu ya pili, walikuwa wanaondoa ili slabu ya kwanza wanaondoa ili wakatengeneze slabu ya pili waweze kumimina, hivyo ikapelekea kuanguka kwa hiyo slabu, hizo slabu zote mbili ambazo zilikuwa zimeunda hili jengo.
Labda tusaidie, ina maana mpaka sasa hamna watu wowote ambao wapo, kwamba idadi yoyote ambao mlipewa taarifa walikuwepo katika jengo hili?
Mpaka sasa kwa taarifa ambazo tulipewa na majina ambayo tayari ninayo ni majina ya watu 30 ambao walikuwepo katika eneo la tukio wakiendelea na kazi. Maana jengo limeporomoka wakati kazi ikiwa inaendelea, kazi ya kumwaga zege slab ikiwa inaendelea kufanyika, ndipo jengo lilipoporomoka. Kwa hiyo kwa ule mchanganuo ambao nimeusema ya kwamba majeruhi 9 na miili 5 na hivyo inapelekea idadi ya watu 30 kutimia. Kwa hivyo hatuna taarifa za mtu mwingine ambaye amekwama, ambaye huenda akawa amebakia, ila tunachokifanya sasa hivi ni kujiridhisha tu kwamba huenda, kwa sababu kwenye shughuli za ujenzi.
Tumepata taarifa na tumekuja hapa. Kwa kategoria yetu sisi tunaangalia masuala ya kitaalamu hasa katika ujenzi, lakini masuala ya ujenzi huwezi ukayatolea ufafanuzi kabla hujafanya vipimo. Kwa hiyo tumechukua sampuli za nondo za kokoto na ule mchanganyiko wa zege kusudi tukauangalie maabara. Baada ya hapo kisha tutatoa ni nini chanzo ambacho kimesababisha hasa. Lakini kwa hatua za awali hapo inaonyesha kwamba ujenzi huu ulifanyika kwa spidi, hakukuwepo na muda wa kutosha kufanya uharibifu.
Ilikuwa ni majira ya saa 4 za usiku, wakati kazi inaendelea kumalizia kumimina zege la hapo juu. Sasa mimi nikatoka kidogo nikaenda nyumbani ili kujitafutia riziki ya kula cha jioni. Alafu baada ya kumaliza kula kule nyumbani nikasikia kishindo kikubwa ambapo kilinielekeza kwamba ni huku kumetokea tukio hilo. Nikarudi sasa mbio na mke wangu na watu wakaanza kupiga mayowe, ndio tukashuhudia tukio hili kwamba ni ghorofa limedondoka. Baada ya hapo Ndio watu hatukukuta mtu yuko juu, watu wote walikuwa chini ya ghorofa hili wamekandamizwa kule. Halafu baada ya hapo wakaanza sasa wananchi wa eneo hili na maeneo mengine wakaanza kufanya jitihada za kuokoa miili ile ya watu walioko hai na ambao walikuwa wamejeruhiwa. Halafu baada ya hapo walipelekwa kwenye hospitali husika ya Marangu ya rufaa pale Kitemboni. Halafu baada ya hapo ndipo kazi ya uokoaji iliendelea hadi asubuhi.
Tukawa tumeambiwa kuna kazi huku ya kufanya ya kumimina zege, ndo tukaja eneo la tukio tufanye kazi. Tukaambiwa hii kazi tunalipwa 20,000 kwa day mpaka imalizike. Kazi tulianza kwenye mida ya saa 5 kama na nusu hivi, tukaanza kwa mpaka saa 12 bado kazi ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo nani, tatizo limetokea kwenye saa 4 usiku hivi, ndo nilikuwa hapa chini na koroga zege, nikasikia tu kitu imeweka tu ting, mimi nasikia tu kishindo tu juu ti, mimi nikakimbia nikamove kwenda kwenye hilo gate hapo, ndo mahali nilipokuwa nimenusurika. Ile nilikuwa na ndugu zangu hapa chini, ndo baada ya kusikia hiyo kishindo kukimbia kule, ndo kuna watu nasikia ni okoeni, ni okoeni, ni okoeni, ni okoeni. Kwa huku nani tukakuta ghorofa iko flat, yani hamna kitu kinachoeleweka. Ndo tukapambana kuokoa baadhi tuliokoa, wengine ndio hao zimamoto walikuja na kuna jirani alikuja, alikuwa na nani, alikuwa na grinder, ndo tukapambana kuokoa.